Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Maashara alhadirin, tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Tuko katika kumtangaza, katika kumsifu, katika kumswalia. Naona kuna ndugu zetu wametoka sehemu ya Makindu, mzee wetu atoka sehemu ya mbali Said Ahmad, naona na timu yake, watoto wake wako hapa, wajukuu, na sisi sote tumejumuika nao kwa sababu ya hili lengo moja tu. Hakuna aliyekuja kwa lengo lingine. Leo kwa Nairobi huwa ni watu kwenda kutembea na watoto wao, famili zao, lakini sote tumeacha hayo, tukasema hapana, madamu mahali kwa sifiwa Mtume, sisi tutakwenda hapo potelea mbali. Kusimamishwa hapa na kiongozi wetu, mlezi wetu Said Ahmad bin Ahmad Badawi, mimi kusimamishwa ni sharafu kwangu, na siku zote mtoto mbele ya babake hawi baba. Saizi wewe uitwa baba, lakini babako akiweko huwezi babako kuita wewe baba, na mbele ya mwalimu wako pia huwi mwalimu wewe. Kwa hivyo ni sharafu kubwa kwangu kwamba nimeitwa kwa jina kwamba nisimame, ili lolote litakalokutokea la kasoro yeye atarakibisha. Na hili nashukuru sana mimi kuipata hii nafasi. Nakumbuka katika maulidi ya riadha, ndio maulidi makubwa tunavyojua, si ndio? Ile milango ilikuwa na wenyewe wakati ule, mlango fulani wa fulani, mlango fulani, miti wenyewe ilikuweko. Wakati ilipokuwa ni mlango wake ya Said Ahmad, ilikuwa asome wa ashhadu, alinipa mimi kitabu. Nakumbuka hiyo siku na sisahau maisha. Na mlango huu wacha kusoma mimi mwanafunzi, walimu wangu hawajausoma mlango huu, washahidi wako hapa. Walimu wangu wakiusoma wa mundhu fahina, lakini wa ashhadu alinipa mimi kitabu, yani mlango wake akanipa mimi. Na inshallah iwe ni mlango wa kuingilia katika mambo ya khairi, iwe ni kufungukiwa na kila jambo la khairi inshallah. Mambo ambayo tutataka kuzungumza ni kidogo tu, kwa sababu tumpee nafasi tufaidike na mengi katika vikao kama hivi. Maashara alhadirin, lengo ni kukumbushana. Hatuji hapa kufundishana, ni kukumbushana tu. Na katika mambo ambayo tofaa kukumbushana ni masala ya wazazi, watoto kuwatii wazazi wao. Hili ni jambo limepotea kabisa. Mzazi aweza kuzungumza na mtoto ukafikiri huzungumza na mtu rika yake, ama mtoto huzungumza na babake kama mtu huzungumza na rika yake. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, mmoja alikuguta nguo yake ikatoka vumbi, na mbele yake kulikuwa na wazazi wake. Basi akahisi kwamba yeye ameasi kwa vumbi la nguo yake. Hakwenda kuchukua mchanga akatia uso, la, vumbi la nguo tu. Akasema mimi nishakuwa asi, nimewaasi wazazi wangu kwa sababu niwarushia vumbi. Sisi leo wafanya nini wazazi wetu? Hatuwajali, na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba tunaonesha kwenda mrama, kutoa kasaid, Hii ni katika madhahir, lakini uhakika tujiulize mimi na wewe, katika kumfuata mtume ni kufuata nyendo zake. Katika mambo mtume ambaye amehimiza, la msingi ni swala. Je, swala tuiswali inavyotakiwa? Alfajiri ndugu yangu, ni mwisho wako ni siku gani kuswali alfajiri? Kuswali saa moja mtu akafikiri wewe uswali salatul ishraq, kumbe asubuhi ilikuwa hujaswali. Ama ukamwona mtu baada ya adhani ya dhuhuri yuwaswali raka mbili ukafikiri huswali kablia, kumbe hulipa asubuhi. Sasa itakuwa mahaba yako hayalingani, maneno yako hayalingani na vitendo vyako. Katika mafundisho ya Mtume tumehusiwa tuishi uzuri na majirani. Hivi niambie, wewe na jirani yako ni lini kuonana? Hasa huko Nairobi. Jirani yako ukaa hapo juu, wewe ukaa hapa chini, mkionana kwenye geti bahati mbaya tu, ama kuna kitu kimetokea, mtoto mgonjwa wahitaji gari yake, basi utakwenda kumbishia. Lakini bila hivyo mwezi mzima itaweza kukaa msionane na jirani yako. Ndugu na ndugu, ndugu na ndugu pia hawajuani. Sasa haya yote yataka baada ya kusema twamsifu Mtume, twampenda Mtume, ili tuhakikishie umma kwamba twampenda kweli Mtume, ni sisi wenyewe kwanza kupendana. Na katika jambo kubwa ni kuheshimu ulama, wanazuoni wetu. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zao na kwa elimu zao. Imekuwa sasa ni ugomvi kila mahali, watu kugombana, watu kutukanana. Ukifungua kwenye mitandao ni shekhe yule humtukana shekhe huyu, na yule naye asema na mimi silali leo mpaka nimuoneshe. Na tumesahau kwamba kuna watu katika hawa wafuasi wetu hawajui kutawadha, hawajui kuswali. Mtu uswali miaka 30, mashallah, hakosi hata swala ya jamaa hakosi, lakini njoo muone akisujudu miguu anafanyaje, utafikiri bembea huku nyuma. Kwa sababu nini? Hajui kuswali. Ama mtu aswali amekunja ngumi, ama mtu ameswali amefilika hapa, kofia ama kilemba imefika mpaka hapa, hujaswali bwana, lazima hapa paguse chini. Sasa haya ndio ufaa kufundishana sisi, lakini ule shekhe umshambulie ule, huyu umshambulie, hali ya kwamba hawa wafuasi wetu namna ya kuswali hawajui, namna ya kujitahirisha hawajui. Mtu atakwenda kuoa, mke wake hakusoma, ye mwenyewe hakusoma. Mke ataka kujitahirisha, amevaa kitu juu ya kichwa, anza kuoga kutoka hapa na afaa mwili mzima kuanzia nywele mpaka ukucha ingie maji. Lakini anaambia hapana bwana, haina neno, si umeoga? Mufti yeye mwenyewe mume ni mufti, umemwambia mke wake hivyo hivyo tosha nawe bwana. Haitoshi. Ajua jana amempeleka saluni amelipa 7,000 ama 8. Sasa akitia maji kesho ataambia na leo nipeleke. Ndio maana yake, si ati hutosha ile. Ile gharama aliyotoa jana hataki tena kuitoa leo. Kwa hivyo inshallah sitaki kurefusha baada ya hapa. Tunataka tufaidika kwa mengi kutoka kwa Said, na mimi kama nilivyotangulia nimepata sharafu kwamba nisimame tu angalau nitoe salamu. Haya nimeongezea tu. Basi inshallah nafikiri nitakuwa nafasi yake inshallah.
Na mimi pia nimesimama kwa amri ya mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu, baraka yetu. Pengine Sina la kunena wala sikupanga lolote, lakini nimepewa amri nisimame. Na mimi nitanena kilma kimoya ama ziwili kuhusu hii ni mada ya ustadhi wetu Ustadh Abdallah Mbwana. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Swala ndio nguzo ya dini yetu. Ikiwa sisi hatutaswali, basi ile nguzo huvundika, na ikivundika nguzo ni kama katika nyumba, ile column ikivundika na nyumba yote huvundika. Tuangalie ni muujiza ya swala. Muujiza ya swala ni nyingi ndani zake. Swala za jamaa. Kwa sababu gani tuswali swala ya jamaa? Ni kwa sababu miongoni mwa swala za jamaa ni kuyuana. Mfano wa haya maulid. Angalia muujiza ya swala ya jamaa. Mfano wa haya maulid. Leo tumekutana hapa, tunayakini kwamba nitamwona mtu fulani. Hukumuona mtu fulani, basi utakuwa na hamu ya kumuuliza huyu mtu uko wapi? Ndiyo fadhila ya swala ya jamaa. Na mimi sitaki kurefusha, ila tu tuwe na hima ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimpenda Mtume ndiye shifa yetu. Tukimpenda Mtume ndio baraka yetu. Na Allah Allah, pengine nitoke la pili kuhusu sisi wanafunzi. Sisi wanafunzi, vijana, young generation, ama tunena hii ni Gen Z. Hii ni ndio Gen Z yetu. Hii ni ndio Gen Z yetu. Tumekuwa hapa filhali tuko unadhifu, twasikiza mema, tukatazana maovu, na inshallah tukitoka hapa tuwe tutanali inshallah taala. Na muhimu zaidi imetula mikazo ni hii ni swala. Ina miujiza yake hii ni swala. Na wala sitaki kutoa amri ama kuamrisha maustadhi, lakini ni vizuri tuelezee fadhila za swala. Na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kheri, yawe maulidi ya kheri, huku tukitarajia kupata mengi kwa mzee wetu Said Ahmad Ahmad Badawi. Ahsante.
Alhamdulillah, sifa njema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyetupenda akaturahamu kwa kutuletea mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye amekusanya kila kitu chema kizuri, akawa Mola atamuita na atampa sifa kwamba yeye ni sirajan munira, yani ni taa yenye kung'aa, kung'ara. Taa ndio inaondosha giza, na mtume wetu amekuja akatumilizwa na Mwenyezi Mungu, liyukhrijakum minadh-dhulumat ila nur. Hapa tufikiri sana neno hili la Mola alipotuambia kwamba mtume wetu amekuja kututoa katika magiza, liyukhrijakum minadh-dhulumat, magiza mengi, ila nur, katika nuru moja tu. Nuru ni moja tu, lakini magiza ni mengi. Na kila ukisoma Qur'ani, hasa walimu, wanafunzi, ikija masala ya giza na mwangaza, utaona mwangaza ni mmoja tu, magiza ni mengi. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila an-nur. Mwenyezi Mungu ndiye alotutawali sisi, atutoe katika magiza, Dhulumat, kuna magiza mengi. Kuna magiza mpaka watu waabudu ng'ombe, kuna magiza mpaka watu waabudu miti, kuna magiza mpaka watu hawajui wanakwenda wapi. Yote ni magiza yale. Akaja akatumwa mtume wetu Muhammad kututoa minadhulumat, katika magiza mengi sana, ila nur, kututia katika nuru moja tu, nao ni Uislamu. Uislamu si anwar, ni nur, nuru moja tu, toka Nabii Allah Adam, Nabii Allah Idris, Nabii Allah Nuh, utawaona tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. E Mola, nifishe mimi ni Muislamu. Utaona ukisoma sera ya mitume kina Nabii Allah Yusufu na wengineo walikimwomba Mola, tawaffani muslima, nifishe ilhali ni Muislamu, wa alhiqni bisalihin. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufundisha kila kitu, na akawa aona shida sana sisi tukipata taabu. Azizun alayhi ma anitum, ni uzito kwake, ni shida kwa mtume wetu Muhammad, ma anitum, wakati tukipata shida. Mwiba ukiingia guni mwetu, uchungu alikiona mtume wetu. Akaja akatuwekea mambo toka madogo madogo mpaka makubwa ya mwisho, ikawa tuna ushahidi kamili kwamba hapatikani mtu yoyote yoyote kama mtume wetu Muhammad. Tukiyasema haya, pana ushahidi kamili. Angalia nidhamu ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuendesha Uislamu na kuipekesha dola ya Kiislamu. Alituambia, man taraka malan, mtu ambaye amekufa kaacha mali, faliwarathatihi, yatatukuliwa na wenye kumrithi. Hii iko wazi. Akaendelea kutuambia, waman taraka dainan fa alayya qada'uhu, na mtu aliyekufa kaacha deni, mimi nitalipa deni yake. Hebu tuambie, kabla ya mtume na baada ya mtume, ni mfalme gani alikuweza kusema neno kama hilo? Mwenye kuacha deni, mimi nitamlipia deni lake. Alikuwa mtu akifa, janaza imewekwa mbele, mtume alikiulizwa, ana deni huyu? Naam ya Rasulullah. Senti ngapi? Ngojeni. Kaingia ndani kaleta pesa, hii deni lake kwanza. Sitaki kumswalia mtu bado ana deni. Safari moja alikuwa hana pesa, akamwambia baadhi ya masahaba zake, yeye Ali bin Abi Talib, mlipie deni huyu, wewe fulani mlipie deni huyu. Kutuonesha daraja ya mwisho kabisa. Hiki ni kitu hakijapatikana wala hakitapatikana katika serikali yoyote kabla yake na baada yake. Man taraka malan faliwarathatihi, mwenye kuacha mali ni ya wenye kumrithi. Mwenye kuacha mashamba, ardhi, majumba ni ya wenye kumrithi. Waman taraka dainan, na mtu amekufa ameacha deni, deni yadaiwa, fa alayya qadauhu, mimi talipa. Hebu tuambie, alikuwa mfalme fulani Hakuna, ni mtume wetu peke yake. Itoshe hii kwamba ni dalili kubwa ya mtu mwema kama huyu. Yeye alikuwa ndiye mwenye kufasiri buku letu tuloetewa. Wewe umepewa gari, ukipewa gari utapewa na kitabu cha ile gari, maelezo yake, namna ya kuipeleka, namna ya kuitizama. Huwezi tu ukaichukua gari ukaenda nayo. Na Uislamu ni gari, kitabu chake ni Qur'ani, mwenye kutufundisha ni mtume wetu. Hapa tumeona haraka njema ya watoto, wapokea vizuri, wasoma vizuri, kuonyesha kwamba kuna watu wafanya kazi, wamewatoa watoto wasoma milango ya Maulid. Hii ni somo kubwa sana na ni kifungo, kikwazo. Tusione kuwa wamepigwa vilemba tukasema basi. Hapana, hii ni falsafa kubwa kweli. Mtoto amepigwa kilemba atakwenda sinema? Atakwenda mlango wa sinema? Atakuingia sinema? Kila kiangalia kilemba? Hapana. Khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini. Si msikiti tu, na mahala popote. Kule Hadramaut watoto walikisomeshwa, wakisikilia kiwango fulani huwa lazima apige vilemba. Wengine wakituambia akifika kusoma bidaya, lakini sasa akiingia masomoni tu kijana apigishwa kilemba. Siku moja kuna watoto kule kule Hadramaut Shibam, watoto toka Indonesia, na mara nyingi vazi la Maindonesia ni kikoi na shati. Alasiri wamekwenda kucheza mpira na walikuwa wote lazima wapige vilemba. Siku hiyo kulikuwa kuna mtoto mmoja akasahau kupiga kilemba, kaja kwa shuka tu na shati. Sasa karibu na magharibi, mpira umemalizika na kuja zao msikitini, muda mwalimu ukatokea ghafla. Basi yule mtoto akaona hana la kufanya, afadhali avue kikoi apige kilemba. Salama alikuwa amevaa na suruali fupi, lakini kungekuwa balaya. Kuonesha ile athari, nguo ina athari. Wazungu wameiga kwetu, lakini hawakuweza kuiga majuba na vilemba. Lakini kuna nguo maalumu mwenye kumaliza masomo huvishwa kofia lile lina na shobo lake na nguo ile. Ile nguo yake ni ile juba, joho, avalishwa kwamba wewe sasa umekuwa umebalighi katika masomo. Na lile juba akivalishwa na akapigwa na kilemba, ushamfunga, hawezi kwenda mahala pabaya. Mimi nimevaa juba leo naonekane mahoteli, mabaa ama kwenye madango, hawezi. Zote hizi ni athari tulizopata kwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na hono ndio usafi, kuanzia moyo, mavazi. Qur'ani ikatuambia khudhu zinatakum inda kulli masjid, kila mchenda msikitini, ili upate kuzoea na pangine popote unapokwenda tukua urembo. Khudhu zinatakum, chukueni urembo, yani vaani nguo mzuri, safi, maridadi, zenye kupendeza. Wakulu, kuleni. Nafikiri biriani yaanza kupiga pua hivi sasa. Kulu washrabu wala tusrifu. Mtume alikuwa ni kiongozi sio wa maneno tu, na vitendo. Siku moja alikuwa yuko sokoni, akaja mwanamke mmoja mzee, amenunua mzigo wake wa mali pale sokoni. Akamwona Mtume, akamwambia, e mtoto, e mwanangu, njoo nibebe na mimi hunu mzigo, nitakupa zawadi kubwa. Nani anakataa zawadi? Hakuna, kila mmoja ataka zawadi. Njoo unisaidie, unipe, unibebee mzigo wangu hunu, nitakupa zawadi kubwa. Ukatukuliwa mzigo na aliotukua, akamfuata ule mwanamke toka sokoni Maka mpaka nje ya Maka, mbali huko. Kaupokea ule mzigo mwanamke, akamwambia ngoja basi. Kaingia ndani ule mwanamke, kitoka akamwambia, zawadi nitakayo kukupa, nataka kukufahamisha kule Maka mezuka mtoto kazi yake kupoteza watu, meleta dini pia. Basi zawadi yangu nakwambia tahadhari naye. Kumbe ni mtume yule. Mtume kaambia mtoto wenyewe ndiye mimi, mtoto wenyewe ndiye wewe, wewe una tabia hizo. Basi mimi haya maneno nilikuwa nimeyasikia kwa namna ya majongo majongo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ikawa sababu ya kusilimu. Huku ni kuongoza kwa vitendo. Mtume alayhi salatu wassalam alikipenda kupanua ubongo wa watu, na haya ndio masomo yatakayokuwa ya sasa ulimwenguni. Tukaeni tukijua, maanake sisi kitu kikifanywa na wazungu basi ndio tukitaka, lakini kimeanzwa na Waislamu kuboresha ubongo, elimu ya kuboresha ubongo. Kwa ufupi, sasa yao mtasikia ulimwengu mzima au shaanzwa kwa matajiri. Mtoto akiwa anaendelea, hakuna kuwa uko standard 1, sijui standard 2, form, hapana. Msukume, peleke mbele, hata kama ni mtoto mmoja. Usimweke mtoto nyuma kwa sababu ana na wenzake hawajafika pale. Ilikuwa ndio kazi ya Mtume. Aliingia Maka wakati wa kuftahi Maka, akaja Bilali. Mtume kamuita Bilali, "Hey Bilal, Jamil, Bilali wako uko wapi?" Uko nje, mwambie aingie ndani huko. Mtume kaingia Maka kaftahi, baada ya kuwa katolewa, kaingia sasa, yeye ni zaidi ya mfalme. Akamuita Bilal, njoo njoo, panda juu ya Alkaba uadhini. Angaliani somo, sio panda juu ya Alkaba uadhini basi, hapana. Wewe Bilali ulikuwa umewekewa mawe, wateswa, Wawekewa mawe juu ya kifua chako, wanakwambia ukfur, ukfur, kuwa kafiri, kuwa kafiri. Yeye asema ahadun, ahadun, Mola ni mmoja tu. Si ulikuwa umewekwa mawe, leo utapanda mawe makubwa katika ulimwengu. Panda juu ya Alkaaba, lipande jiwe lile ambalo kwamba lilikuwa likikupanda wewe, leo wewe lipande jiwe ashrafu hajar, jiwe tukufu kabisa, hakuna ngazi. Panda juu ya mabega yangu ya Mtume. Bilali kapanda kaadhini, kukakimiwa, kukaswaliwa. Mtume kutoka ndani ya msikiti akawaona watoto wacheza cheza, mmoja kana kwamba yuwasoma hivi. Mtume kamba mwiteni yule mtoto. Kutaka kuitwa mtoto kakimbia, kafukuzwa, kashikwa. Mtume kamuuliza walikifanya nini? Akamwambia usiogope, sema. Akamwambia nalikuwa nikimuiga yule mwadhini, nalikimtaba, nalikimuiga. Hebu nadhinia nione mimi nikusikie. Angalia kuboresha mawazo na akli na maarifa. Mtoto yule akaadhini, alimtoa Bilali sauti ile ile na mahadhi yale yale na naghma ile ile, utadhani hata kasuku hakumpata. Mumio kasuku Na Kiswahili pia chapotea siku hizi. Mtume kamuondosha nguo yake ya kitu, akamweka mkono Mtume, kamwombea dua. Hakutosha, akamwambia na leo leo wewe utakuwa ndiye mwadhini wa Maka. Hiyo ndio tanmiyatul maharat, kuboresha ubongo, kuboresha ubongo. Abu Mahdhur asema toka Mtume alizishika zile nywele zangu sikunyoa tena mimi maisha yangu, kwa sababu nywele zimeshikwa na Mtume. Sikunyoa kwa sababu nywele zimeshikwa na Mtume. Mtume alifunga jeshi ya jihadi, akaja mtoto akamwambia Rasulullah, na mimi nataka kwenda vitani. Mtume akamwambia wewe mtoto mdogo. Akamwambia si mdogo ya Rasulullah, hebu nipime. Mtume kamtizama, zile system tuende system, tukisema nidhamu pengine hata hazitoeleweka. Kumwangalia mtu afaa kwenda jeshi, huyu hafai. Mtume kamwangalia akamwambia basi utakwenda. Mwili wake, afya yake, utakwenda. Pale pale kaja mtoto mwingine akamwambia na mimi ya Rasulullah nataka kwenda jihadi. Nataka kwenda wapi? Jihadi. Sio nataka kwenda kwa Sheikh Abdul Hamid kula biriani. Jihadi kwenye mapanga na mikuki na kuuawa. Mtume kamba la, wewe ni mdogo. Kamba si mdogo Rasulullah, mimi naweza kumwangusha yule ulomchagua yule, mimi naweza kumshika kini ko. Mtume kamba shika nani? Kijana ataka kwenda, ataka kwenda vitani. Kijana yule ataka kwenda, katumia nguvu zake zote kamwangusha yule. Mtume akamwambia basi utakwenda na wewe. Mtoto alikuwa babake kafa, kaja nyumbani kwa mama, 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 Mtume kanikubalia kwenda vitani, nipe zile panga za baba yangu na mikanda ile. Mama akamvisha kanda, kampa na upanga. Metoka kijana ule upanga wa surolo kwa mzito, hawezi hata kwenda nao, wamshinda. Fikiri basi ni malezi gani mpaka mtoto kumwambia Mtume na mimi nataka kwenda kuleni vitani.
Na hawa watoto walimu, na sote tuwe ni walimu, ni amana. La takhunu Allaha, tusimkhini Mwenyezi Mungu, tusimkhini mtumi, watakhunu amanatikum. Hawa ni kama kuchora jiwe, jiwe lile ukilichonga nakshi ile. Na wao wako katika twarika gani? Nakshi bandi. Nakshi mwajua maana yake? Na bandi mwajua maana yake? Hapa kwa chorwa moyo, nakshi bandi, wachoreni nyoyo zao, muwape afkar, muwape ilmu. Mtoto mdogo, ataallumu fi sighar kanakshi fi lhajar. Kumfundisha mtoto dogoni ni kama kuchonga jiwe, lile jiwe ukilichonga halifutiki tena. Nadhani tuelewana eh? Amana. Na twaona kazi inayofanyika. Mimi naweza kusema hawa wanastahiki hata maulidi makubwa ya riadha, watakuwa nilimpa Abdallah Mbwana mlango, hawa wanaweza kupewa, hawa wanaweza kupiga twari. Wameyapata wapi? Malezi. Basi tuwapatilize, tuwape maarifa, tuwape fiqhi, tuwape tahfidhi alquran, tuwasomeshe kile ambacho kwamba siku zote sisi tuomba dua, Rabbana atina fi dunya, e Mola tupe mazuri duniani, tuisome dunia, wa fil akhirati, na akhira. Uislamu haupingi dunia, au kwa lugha nyingine haupingi skuli. Ulikuja wakati wanazuoni wa ulimwengu mzima wakawa watuambia skuli ni haramu, na kweli ilikuwa ni haramu, na mpaka kesho tutasema ni haramu ikiwa itakwenda vile vile wanavyoipeka watu. Leo mtoto umwambie wewe utakula nini ikiwa kusoma skuli, utakula nini? Maneno gani hayo? Utakula nini? Wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, riziki iko kwa Mwenyezi Mungu, haiko skuli. Makosa patikana hapo. Tuwasomesha watoto skuli, hawajui kutawadha, hawajui kusoma, hawajui chochote, haramu. Tutanena wazi, mzee akimsomesha mtoto wake skuli akawa hakufanya tawazun, lazima uweke nini? Tawazun. Nini tawazun? Balance. Mtoto asoma alif b t, huna huku A B C D zatukuana sawa, lakini mtoto wako A B C D hajui alifu b, hajui t, hajui kusoma, hana Qur'ani, hana tabia. Nini ushamwambia oh, wewe kutosoma skuli utakula nini? Haramu. Utakula nini? Somo ndio Mungu. Wangapi wana mashahada kwenye makapu yamejaa mashahada makubwa makubwa, watafuta kazi hawapati. Nani atakanusha hilo? Watu zamani walikuwa wakikosea katika kufahamisha mambo ya skuli, wakati yote wa maneno mpaka akawa mzee aweza kumchapa mtoto wake kwa mabakora akifeli, lakini chuoni au madrasa hata kulipa fee hawezi kulipa. Na mpaka leo hayo yapatikana kwa baadhi yetu. Yakipatikana hayo huwa ni makosa. Kizungu ni chetu bwana, kizungu ni chetu. Sisi tunamwambia Mola, Rabbana atina fi dunya, duniani tupe mema. Mema itakuja tu, si mpaka uyasome. Dunia uwe wakili, dunia uwe jaji, dunia uwe sarmala. Mwamjua sarmala? Carpenter. Sarmala sara ma Allah, Hizi ni elimu za kidunia, ni zetu, hatukukatazwa, lakini mipangilio twakosa. Tukikosa mipangilio tutanena wazi namna hii ni haramu. Mtoto amezaliwa leo, baba ametoka ndio sokoni, ndio kufanya nini? Naenda kununua muhogo na nyama ichomwe apewe mtoto. Mtoto atakula nyama siku ya kuzaliwa? Atakunywa maziwa. Taendelea maziwa, atatiwa ndizi au biskuti, kisha mwenyewe mtoto atashika mafupa atakula. Mipangilio. Awwal wajibin ala al-insan, wajibu wa kwanza kwa mwanadamu maarifatu lillahi, mjue Mola, msomeshe tauhidi, msomeshe Qur'ani, msomeshe Kizungu, msomeshe Kichina. Hiko Kichina cha sasa ndicho kinachotakiwa. Unajua Machina wameshika makazi kwetu, mpaka Mahindi wachoma, kama hamjui au hamjawaona. Sisi tumeona hapa hapa Nairobi wachoma mpaka Mahindi. Wameleta vitu zao za kuuza, wakwambia usifanye taabu, tutakuja kukufungia nyumbani. Sawa, soma Kichina, soma Kifaransa, soma Kiingereza, lakini na dini yako hukuisahau. Tukidharau dini, khasira dunia wal akhira, tutahasirika duniani na akhira. Uislamu haupingi maendeleo, wapinga maandalio, namna ya kupanga. Tupangeni kama hawa sasa, wasomeshwa dini, wafundishwa maulid, wafundishwa tabia njema, wafundishwa mavazi kama haya, na ikiwa ni skuli wasome sawa sawa, hakuna makosa. Ya kuzungumzwa ni mengi, lakini wakati ni mchache. Hiyo hapa tukitoka sisi tutaka kwenda Makindu, tuangojwe huko. Mwenyezi Mungu atamweka Sheikh Abdul Hamid na waliokuwa pamoja naye kuliani na kushotoni, na sote tuliohudhuria tuweze kufahamu wajibu wetu juu ya hii amana. Watoto wetu hawa ni amana. Inshallah tuwafundishe dini na dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.